Tukizungumzia international project, sababu producer ni mtu ambaye anaweza akafanya kazi na wasanii wengi sana. Ni rahisi producer kufanya kazi na international artist kuliko msanii kufanya kazi na msanii mwenzake wa kutoka nje. International, not necessarily international kama international, but tuseme tu kutoka tu nje ya industry ya 254, nje ya Kenya.
Ya Kenya.
SAINT P, umepata fursa kama hiyo?
Ah, nimefanya kazi na watu wengi kutoka nje. Nishaifanya kazi, kuna beat yangu fulani ambayo nilipata opportunity kuwork na Rayvanny. There's also a guy called Fik Fameica. I've worked with Apass, I've worked with Chameleone. I've worked with Levixone from Uganda. Tanzania nishafanya kazi na Berry Black, nishafanya kazi na Mwana FA, nishafanya kazi na Fid Q, nishafanya kazi na Chidi Benz. Enzi hizo. Nigeria nishafanya kazi na Izalax. Izalax ni jamaa ambaye alipata kuimba Karo. Nilipata kufanya kazi naye na nyimbo fulani inaitwa Nakupenda. Alifanya collabo na Antonio So, one of the best artists. Nishafanya kazi na El Rice. El Rice nilifanya naye kwa nyimbo ambayo aliimba nayo na Avril, yani Super Kitoko.
Project ya Kitoko.
Who else?
El Rice, unajua tumeenda mpaka Congo mzee. Lakini kabla sijafika huko Congo, turudi hapa 256. Umemtaja Fik Fameica.
Yeah.
Umemtaja Apass.
Yeah.
Apass ni ile project ambayo ilifanya na Avril bado?
Avril, yes.
Okay.
Yeah.
Tukiachia mbali hayo. Kuna kazi ambayo Chameleone walifanya na Elani.
Elani baby, yeah.
Tuanzie hapo. Naambiwa kwamba wewe ulirukia project ambayo mwanzoni kabisa haikuwa ilikuwa project ya mtu mwingine.
Yeah.
Ilikuwaje historia ya kazi ilikuwaje mzee?
Kuna kitu kimoja ambacho huwa nasema, there's nothing as amazing as you being part. Nilikuwa nakwambia tushaongea kuhusu Kaberere and what I learned. He's someone of the now. Wakati huo unajua ilikuwa ni studio yangu, yani si nilipata kujua like you don't need to have a beautiful big studio for you to have access to this artist. Just do big projects in your small studio, then you're going to get access for these people. And the only thing you need to do, you just need to be ready. And being ready doesn't mean that you become so good, but being ready means, you have learned the lesson, you have gone through the process, you have learned all those lessons, you have a good attitude towards anything that comes to you. So hiyo day mimi nilikuwa nimetoka as always XYZ, yani nimechoka kichizi. So nikiingia tu nyumbani hivi nikapata simu ya Wambizi, ambia Buda, nikamwambia mambo poa, sasa sikiza, we have a great opportunity and you need to come now. Remember the next day lazima niamke saa 10 ili nipate ku make it to XYZ. Tulikuwa tuna shoot by 6 o'clock, lazima niwe kule. Sasa wakati huo nilikuwa sina laptop bado, so nilibeba kila kitu, nilibeba piano, nikabeba iMac yangu.
Usiku huo.
Huo usiku huo nikabeba mic, mimi nikaenda nao kwa hoteli actually. So nikiingia hivi, naona tu jamaa. Unajua Chameleone ni ana mwili mdogo. Naona jamaa nikimwangalia vizuri hivi, do Chameleone.
Uko na
Hey, nikasema kuisha, mimi nisha ndo hivyo yani, yani ndo hivyo yani, ndo hivyo yani. You see, so nikasikia ile beat nikaimake. Chameleone pia ni the biggest challenge that big ambao producer ambaye yani hajafanya kazi na mtu yoyote, ambaye yani like a new person that is working with, ni kwa yule jamaa hakujui, na pia mimi sijui Chameleone huwa work ethic yake iko vipi. So because Chameleone also kuna reputation ya kumake, alikuwa yuko na pick me, like, hiyo ndio alikuwa anasema hivi, yani sauti yake.
Ndio sauti yake ile.
But within 10 minutes of just working together, Chameleone was ready. Like he was free, to kind of like, okay, huyu ni SAINT P na he knows what he does. So nakumbuka kuna kitu fulani alikuwa anaimba kizungu, alikuwa anaimba kizungu sana.
Akakutrust.
Nikamwambia, you know what I like most about Chameleone is when he does in his native language, in Luganda. Because yani there is a way that Kiganda ni kitamu lakini you get. So nikamwambia mimi yani as a fan napenda yani Chameleone akiimba kinini, akiimba Kiganda.
Ule Chameleone ambaye anapiga Kiganda.
Akaniambia okay sawa.
Akapiga sasa hiyo nini, akaanza kupiga sasa hiyo kinini, and it was an amazing, amazing experience working with him. Then baada yani tukishamaliza, mimi nisharudi nyumbani like kitu kama saa 8 hivi. I remember we prayed a lot for that project. One thing I love about Elani, they are very, very, not like religious, but they are very spiritual people. Because after that opportunity, we spoke about open doors, we spoke about this, we prayed about the song, like we prayed a lot. And then when I came home, ndo sasa baadaye katika interview nikajua kwamba kuna watu 10 wengine ambao walikuwa wamepewa hiyo opportunity.
Ah.
Like there were so many people.
Including?
I'm not going to mention names. They know themselves.
Safety huwezi kuwa hilo mzee.
They know themselves.
Ehe.
But one thing I will also credit, it's not like ati ole wenu mlikataa ku. No, that opportunity just came my way.
Eh. Eh.
So siwezi anza kusema, siwezi acha kuanza kujipatia masifa ati oh sijui nini. No, it was just an opportunity yenye ili open up, and it happened that God alikuwa ameipanga ili nipate kuwa part of that project.
Okay.
Yeah.
And then it happened. Uhusiano wako na Pace ukoje, Pace Africa?
Pace, that's my brother's company, so it's family.
Ehe.
It's definitely amazing. And one amazing thing, especially about Pace, it's the fact that it's a Kenyan company. There's no Kenyan company that deals with technology like that. It's like it's unheard of. Of course, there's a friend of mine called Maurice Mbetsa who does drones, and he's starting an electric assembly plant. Yeah, electrics, yeah, assemble simu na nini. But one great thing about Pace is the fact that Pace came in as a bridge in between your budget and what you like and your music experience. And for me, when my bro told me, "We hebu kuja to come we build this company," it was an honor. And I also like the fact that there are so many artists right now wenye Pace wenyewe just as a company have financed part of their projects. Because it's like, apart from it being a technology company whereby, yes, we do sell Bluetooth speakers and headphones and what, but also how can we become part of the industry just as Pace so that we make sure that these artists that either don't have an opportunity to have an amazing budget to do a video or to do a song, there are people whereby Pace, through the partnership I have and through my brother's company, my brother has been able to do, we've been able to work on projects that Pace has. So Pace inalipa J Blessing kufanya project ya video, ama Pace inalipa SAINT P kufanya project ya audio. And there are so many artists out there that we've worked through the partnership that Pace has. So I'm really, really amazed at even the products that, and also just proving to the world that, like Kenyans or Africans can actually come up with really, really great designs, and you don't need to spend 30,000 shillings to have an experience that a Pace headphone or Pace product can actually give you. So, and also making it kind of like a lifestyle brand. Like nowadays people have Pace, not because that in me, just because it's Pace. So it's definitely amazing, having that relationship with Pace.
Eh.
Yeah.
Mimi nataka tumalizie. Sitaki tukae sana kwenye safari yako kama producer. Nataka tu niambie tu kitu kimoja. What's your biggest benefit ambayo unaweza sema kwamba mimi kama producer hichi ni kitu ambacho najivunia sana, yani kiasi kwamba yani kama nisingekuwa producer singewahi kuachieve hichi kitu ama singewahi kupata hichi kitu.
Naweza sema finding my purpose. Yeah, kwa sababu yes, I wanted to be one of the best architects there, but if I would have been an architect, I wouldn't have met the people that I'm meeting now. And finding my purpose meant I'm a bridge. Like so many people have goals to achieve, but my purpose now is me being used as a bridge for this person atoke huu upande huu afike huu upande huu mwingine. And for me, I appreciate that music has been able to bring me close, one, to my purpose, two, bring me close to people, and three, bring me close to the reality that I can extend the vision and the plan that God has for me. I didn't know I could be a filmmaker, but music gave me an opportunity to work in a studio where XYZ was working. XYZ guys had Filmmakers in there. So the days that they were shooting, I was able to learn filmmaking from the XYZ guys. Then another opportunity opened up for A, another opportunity opened up for B. So for me, one thing I do appreciate a lot is the fact that music has been able to put me in people's lives. You get, like, if it wasn't for music, I wouldn't have met Avril. Music, I wouldn't have known that there's my brother called JB. If it wasn't for music, I wouldn't have known, I wouldn't have been me. I've never gone to college. I wouldn't have been able to work on jobs that people need degrees and PhDs to work with.
To work.
If it wasn't for that, no paper would have been, you wouldn't have come here.
Most definitely.
You get, so for me, I appreciate that, with music, I've been able to meet people and I've been able to have opportunities open up just because I am in that line. So that's what I'm really, really proud of. I've been able to meet really good friends. My friend, Kichuna Chamwaka, amazing, amazing person. If it wasn't for music, I wouldn't have worked in a radio station. You get, for me to meet one of my best friends, if it wasn't for music, I wouldn't have met actually all my best friends. It has all been because of music. Terry Muikamba, it has all been because of music, because she liked music, she wants to be a radio presenter and she wants to be a lawyer. So most of my contracts, it's either her friend or our friend called Grace Njoki, who is an amazing, he's not even a lawyer, he's an advocate. Lawyers can't go to court. Advocates do. So if it wasn't for music, hata nikiwa na shida ya shamba, I just call my friend, "Yo, ni aje boys?"
Ni hivi na hivi na hivi.
Ni hivi na hivi na hivi. So music has really been an amazing benefit for me. I'm able to encourage young people. I'm able to get young, talented people from down there who are amazing. If it wasn't for music, I wouldn't have inspired anyone. So I do appreciate that.
Nataka kwa lugha nyepesi kabisa na kwa muda mfupi sana unijibu hili swali. Gospel industry ya Kenya, do you think ipo kwenye mikono salama right now ama unaiweka wapi?
Hebu elaborate swali lako ndo nikupatie jibu mwafaka.
Au sio?
Yeah.
Watu wanasema kwamba gospel industry ya Kenya design kama huenda ni kama inayumba, huenda ikazama, ama kwa mtazamo wako ukiona ni kwamba inapanda, huenda ikafungua milango zaidi na kujengeka kupata heshima ambayo inafaa kupata kama gospel industry ya Kenya. Lakini sasa kwa mtazamo wako nataka nijue, wewe unahisi kwamba ipo sehemu sahihi au inaelekea sehemu ambayo sio?
Mi nataka nikupatie story refu sana.
Kwa ufupi.
Kwa ufupi ndo ku bring context ya where I am. In 2013 kuna vision fulani God alinipatia that I was really, really scared of. And just as Saint, a lot of people, yes, they call me Saint, but there are some experiences, there are some spiritual experiences that I have. I'm able to either teleport, I'm able to find myself in another place and stuff. Na hii time nilijipata baharini, maji yametoka yani, the tide is low.
Wakati wanaenda.
So kulikuwa kuna mawe katika ule katika ile the seabed kuna mawe, kuna mchanga ambao umefanya kama hill, kuna tumawe tudogo tudogo nini. Sasa niko peke yangu, kwa hiyo maji yalivyokuja, maji yakaja yakaziba yale mawe, yakaziba zile hills ambao ule mchanga ulikuwa ume create. The next day when the tide went, the soil was not there. So Mungu akanambia, "Saint, do you want to be the soil or do you want to be the stones, meaning the reef? Unataka kuwa mwamba ama unataka kuwa mchanga? Kwa sababu kama unataka kuwa mchanga, maji yakija yakikufinika, yakienda, unaenda nao." So to bring to context to what is happening there, mwenye anaenda aende, mwenye anaenda hatakikani, mchanga uende.
Mchanga uende tu.
So for me, I am so excited about, and then also sometimes, yes, there's this politics ya kuati, oh, gospel imekufa vipi? Ni watu wangapi? Nataka ujibu hili swali. Ni watu wangapi wewe unafikiria yani wametoka sana kwa gospel kiasi cha kuwa ati gospel haina watu? Gospel iko na watu wengi.
Gospel iko na watu. Lakini tukirudi kwa story yako ya mchanga ni kwamba anayetaka kwenda aende. Don't you feel like you guys are losing?
Losing who? Losing who?
So nyie am regret kupoteza mtu kwenye industry, you feel like we had the so and so, hata kama ni watu wawili, kupoteza mtu kwa mtu ambaye mmekuwepo naye kwenye safari ya salvation ama kwenye kueneza injili, alafu mtu ametoka.
Don't you feel like you're losing? Sio kama mnapoteza watu, lakini huyu mtu amepotea na alikuwa na watu ambao pia walikuwepo nyuma yake. Don't you think like yani kuna kitu kinakosekana?
But kupotea vipi? Ukisema mtu amepotea unamaanisha vipi?
Watu wengi ambao wanatoka kwenye game, wacha nikwambie, wanatoka kwenye mziki, walikuwa na inspire watu vitu tofauti. You are a gospel musician ambao unafanya mziki wa kuinspire, mziki wa kujenga watu kiimani, kimaisha.
Yeah.
Unafika all of a sudden umerudi mziki ambao mnaita mziki wa kidunia, ambao mnahisi kwamba ni mziki tu wa kuentertain, it has nothing to inspire mtu na vitu kama hivyo. Wahisi kwamba kuna wafuasi ambao labda walikuwa wanamtegemea spiritually, yani unafeel kwamba mtu ambaye alikuwa ananiinspire kwa njia fulani, alafu huyu mtu hayuko tena.
Kuna vitu viwili naweza sema. Kitu cha kwanza ni Mungu hajasema ana njaa sana. Hiyo ndo kwanza. Ya pili ni kuwa each and every one of us is apart from me being SAINT P the producer, I have the biggest challenge I have is I also have a life to live. And I big up a lot of people that have said, okay, you know this journey, wacha niachilie hapa, so that I live whatever, I experience whatever I have to experience. People don't know what Willy Paul in 10 years is going to become. So I don't see Willy Paul as a loss. I see Willy Paul as someone who will definitely in 10, you don't know what is going to come, you know, Willy Paul is going to become in 10 years. So for me, I always say this, even Evelyn Mutua nilimwambia, mama, live your life the way you want to live it, so that in 10 years you'll be able to tell people about that story and that particular story. So that's what I can say. But gospel Kambua, Mercy Masika, na hiyo group yote.
Sijui kwa nini umetaja Willy Paul. Mimi sikumtaja mtu, lakini thank you for
Mi nimemtaja. Yeah, it's true. But for me, he's my favorite artist. I like that dude a lot. You get? But I always say this, let him live his life. Whatever he's experienced, let him experience the lessons that he's going to pick up, so that one day he's going to say, yo, niaje, I think this is where I am and this is what I've learned. So you don't have to do A, B, C, D. So for me, I see it as nothing. It has not affected anything and it shall not affect anything.
Okay. Bana, sasa hivi tungepiga story sana hapa, lakini acha tuishie hapo mzee.
Yeah. Sawa sawa.
Nataka labda kwa haraka haraka, unajua hii channel ya kwetu ni moja kati ya channel ambazo tunasema kwamba zina deal sana na entertainment. Mimi nataka kuangalia kamera, waambie washikaji wahakikishe kwamba wamesubscribe kwenye hii channel ambayo inajulikana kama Rama K Online kabla hujafunga case.
Yeah. Yo, mambo vipi? Kakenu mkuu Chief Chef Kamili saying peace, and anataka kukujuza ya kwamba enda pale ndani, yani bonyeza kile kidude cha kusubscribe. Make sure you like this video and also make sure you comment. The channel is Rama K pale ndani ya YouTube, and then pia wanaweza kufuata wapi katika mitandao ya kijamii kama nani? Rama K?
Rama K kila mahali.
Rama K, mazee jamaa mpoa sana, he is actually amazing, amazing, amazing yani, and also vibe yako iko fresh fresh sana.
Au sio?
Nimeenjoy sana. So, peace out.
Bana, acha nifunge kesi. Thank you so much kwa kutazama Rama K Online. Hakikisha kwamba umesubscribe kama alivyosema SAINT P, alafu tutakwenda kusogezea habari kila siku ya Mungu. They call me Rama K. Thank you.